Wanafunzi wanaotarajia kuelekea masomoni nchini Poland kwa vitivo tofauti vya elimu leo wamefika katika ofisi za Global Education Link makao makuu jijini Dar es Salaam kwa lengo la kupatiwa nyaraka za kusafiria, kupata elimu ya maandalizi ya safari na kupima COVID-19. Akikabidhi nyaraka hizo, meneja wa Global Education Link makao makuu jijini Dar es Salaam, Bi Sweetbat Munishi, amewakumbusha wanafunzi hao mambo muhimu ya kuzingatia kabla ya safari, wakati wa safari na wafikapo vyuoni.
Kumbuke nyaraka muhimu za kubeba katika begi la mkononi ama hand luggage ambayo unakuwa umeibeba. Cha kwanza ni hati ya kusafiria, kila mwanafunzi anayo. Tiketi ya safari ambayo nimesema nitawapa, kadi ya manjano na imani wote mnaifahamu, sina shaka katika hilo. Tuna bima ya safari, ndo zile insurance ambazo nimesema tumeweka kwenye package, kila mtu ana insurance yake. Lakini tuna mwaliko kutoka chuoni ambao unaambatana admission letter pamoja na invitation letter. Kila mwanafunzi anayo, amewekewa kwenye package yake. Tuna vyeti original vya shule kwa wanafunzi wale ambao wana vyeti original, result slip ya form 6 na cheti cha form 4 ama cheti cha form 4 na cheti cha form 6. Cheti cha kipimo cha COVID nyie mtakuwa na vyeti viwili. Kuna ile cheti cha full vaccination ambayo mwanafunzi amefanya full vaccination, lakini na hiki ambacho mtafanya leo ambacho kinakuwa ni cheti cha 72 hours before depart. Kwenye upande wa mizigo, kwa maana kwamba begi la mkononi hiyo hand luggage wanasema lisiwe limezidi kg 7.
Mbali na hayo, wanafunzi hao walifanikiwa kupata neno la nasaha kutoka kwa afisa udahili wa Global Education Link anayesimamia udahili kwa nchi ya Poland, Bi Joyce Nyoni.
Kufuata kilichokupeleka ndio jambo la msingi. Sawa? Tuachane na mambo mengine ya dunia. Wazazi wanapoteza hela nyingi kuhakikisha wana invest. Tuna madaktari, tuna maengineer hapa, tuna kina manager hapa, tuna finance Harodi. Kwa hiyo kikubwa focus. Shule haina mchezo. Sawa eh? Mkasome, mkatulie na pia mkaangalie marafiki wa kuwa nao, ndio jambo la msingi. Mataifa ambako sasa shuleni kuna mataifa mbalimbali. Kwa kaangalie rafiki anayekufaa kwenye masomo na sio anayekufaa kwenye starehe. Sawa eh? Nawatakia kila la heri, Mungu awabariki kwenye safari yenu.
Grace Bugingo ni miongoni mwa wanafunzi wanaotarajia kuondoka siku ya Jumamosi kuelekea masomoni Poland. Ameeleza ni kwa namna gani amepokea mafunzo hayo.
Leo tulifundishwa, tumeambiwa kwamba tukiwa kule airport, yani mtu yoyote asikupe kitu chochote, mtu yoyote ambaye humjui wala hamjuani, akikupa kitu chochote usikubali. Alafu pia kingine, hata kama huyo mtu mmejuana, unahakikisha unakagua hivyo vitu kuangalia kwamba kama kuna kitu hatari ambacho kipo ndani ya vitu vyake. Katika vitu ambavyo napenda kushukuru ni accommodation, kwa sababu kuna watu ambao nimekutana nao ambao wanaenda nchi za watu wanashindwa kupata accommodation nzuri, mwishoni wanahangaika huku na kule mpaka waje kupata accommodation, inakuwa wamehangaika sana. Alafu kingine nachowashukuru ni kwamba nimeweza kupata chuo ambacho nakipenda na kozi ambayo inanifaa.
Bado Mtanzania una nafasi ya kujiendeleza kielimu katika vyuo vikuu nje ya nchi kupitia Global Education Link katika nchi mbalimbali kwa lengo la kuzalisha wataalamu katika fani mbalimbali za afya, biashara, uhandisi ili kuweza kulisaidia taifa la Tanzania kupata wataalamu wa kutosha.